Kwa jina naitwa Kennedy Erasmo Kwendwa, ni mtendaji wa mtaa wa Kwembe. Niko hapa nikimwakilisha mwenyekiti wangu wa mtaa Bwana Rajab Koba, lakini kwa bahati nzuri tumeambatana na mheshimiwa diwani wetu ndugu Kawina Konde. Tuko leo hii katika kituo chetu cha afya cha Amani kwenye maadhimisho ya lishe duniani. Basi nisiseme mengi, nimkaribishe mheshimiwa diwani kwa ufafanuzi zaidi. Asante.
Asante sana, naitwa Kawina Hadji Konde, diwani wa kata ya Kwembe. Leo ndani ya kata yangu ya Kwembe tulikuwa tunaadhimisha kilele cha siku ya lishe duniani ambapo kitaifa imeadhimishwa kuanzia tarehe 16 mwezi wa 11 2025, na leo ndo kilele ndani ya kata yetu ya Kwembe. Na hapa nashukuru tulikuwa tumeambatana na viongozi wa chama na mimi viongozi wa serikali. Kama ambavyo mmewasikia, tumepata kukagua jengo, tumepata kukagua kliniki zinazoendelea hapa, tumepata kukagua maendeleo na mahitaji yanayohitajika ndani ya kituo chetu cha Amani ndani ya kata ya Kwembe, na hakika tumefarijika. Na pia nampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa sababu ametuingizia pesa za kumalizia milioni 110 ya kumalizia kituo chetu cha Amani, jengo la kina mama. Lakini pia niendelee kuomba wananchi wa kata yangu ya Kwembe waendelee kukiamini na kuamini uongozi wa hospitali hii. Mganga wetu mfawizi ni daktari mzuri, hakika tunaona tija na maendeleo jinsi anavyosimamia wafanyakazi wenzake hapa ndani ya kituo hiki. Hakika wananchi wenyewe nimewahoji, wamesema kwamba wanafurahishwa na huduma zinazotolewa hapa. Hakika tuendelee kumwombea rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa jinsi ambavyo anasimamia na maelekezo yaliyotoka. Tumepokea maelekezo wote kwamba sasa hivi watu wote kuanzia taifa mpaka mtaa tuwajibike kwa wananchi, na ndicho tunachofanya kwa sasa. Mimi kama diwani wa Kwembe niwahakikishie wana Kwembe tutakwenda kufanya yale yaliyoelekezwa na tutasimamia kwa haki na weledi wa kutosha ili tuweze kuleta maendeleo ndani ya kata yangu ya Kwembe. Asanteni sana.
Ubungo Media tupo katika kituo cha afya cha Amani kilichopo katika kata ya Kwembe, ambapo Mheshimiwa diwani wa kata Kwembe anatembelea. Kwa hivyo Ubungo Media tupo live katika eneo hili, tutawafahamisha kila kitakachokuwa kimefanyika. Asante.
Naitwa Dr. Juliet Marundo, mganga mfawizi wa kituo cha afya Amani ambacho kinapatikana kata ya Kwembe, wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam. Ninamkaribisha Mheshimiwa Diwani katika siku hii ya kuadhimisha wiki ya lishe kitaifa ambayo kwa wilaya inafanyika Kimara, lakini sisi kama kituo cha Amani tumewiwa kuadhimisha ndani ya kituo chetu, na tumemuomba Mheshimiwa Diwani awe mgeni wetu rasmi kutufungulia sikukuu yetu hii ya elimu ya lishe ambayo itafanyika katika banda letu la RCH, ambapo kuna wananchi, wamama wajawazito, wamama wenye watoto wote na wagonjwa wengine wakisubiria kupata elimu sahihi ya lishe bora.
Asante sana. Naitwa Kawina Konde, ndiyo diwani ndani ya kata ya Kwembe. Kwanza nashukuru kwa kuelewa na kuona umuhimu wa kutualika sisi kama serikali, na sisi tuko pamoja ndani ya kituo chetu cha Amani ambacho kiko ndani ya kata yangu ya Kwembe. Niwahakikishie mtapata ushirikiano wa hali na mali tuweze kuboresha huduma zilizoko ndani ya kituo hiki, na hakika matunda ya kata ya Kwembe mtayaona, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekwenda kuboresha afya nchi nzima. Basi ni hakika mtaona matunda yale, na mimi kama msimamizi mkuu nitakwenda kufanya yale yatakayokuwa yameelekezwa ndani ya kata yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Pia nawakaribisha sana Kwembe, karibuni sana Kwembe, na kupongeza sana daktari kwa kazi nzuri unaoifanya ndani ya
Kwembe, ambapo leo ni siku ya lishe kitaifa. Amekuja kama mgeni rasmi, kwa hivyo hapa katoka katika jengo la wagonjwa kwa ajili ya kwenda kupata makaribisho na kusaini kitabu, na sasa anaelekea mahali ambapo inapotolewa elimu ya lishe kwa wananchi ili apate kushuhudia. Asante. Mheshimiwa diwani kawasili katika mafundisho ya lishe katika kituo cha afya cha Amani, ambapo wananchi Wanapewa elimu kuhusu swala la lishe na umuhimu wa lishe, ambapo wauguzi tayari wanaendelea na swala la kuwaelimisha wananchi katika siku hii ya leo, siku ya lishe. Wauguzi wanatoa elimu kwa wananchi kuhusu lishe na malezi na chakula kwa watoto.
Wakubwa shikamooni, wadogo wenzangu za saizi. Naitwa Dr. Juliet Marundo, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Amani. Tupo mbele zenu leo katika kuadhimisha siku ya lishe kitaifa ambayo kiwilaya inafanyika Kimara, lakini sisi kama kituo chetu cha Amani kata ya Kwembe tumewiwa kwa ajili ya wateja wetu, wamama wetu, dada zetu, tufanye elimu ya lishe katika hospitali yetu. Hivyo tumemuomba Mheshimiwa Diwani, naye tunamshukuru kwa muda wake kukubali ombi letu na kuja kuungana na sisi katika kutoaji wa elimu hii ya lishe. Katika elimu hii ya lishe tunaenda kuelezewa nini maana ya lishe bora, faida ya kula lishe bora, lishe bora imechanganyika na vyakula gani, na changamoto mtu akikosa lishe bora anapata nini. Kwa hiyo nawaomba mama zangu, dada zangu na wadogo zangu tusikilize elimu hii na tuende tukaifanye nyumbani. Katika elimu hii tunaenda kuifanyia moja kwa moja jikoni, na maandalizi kama tunavyoyaona, wamejitahidi kutuwekea vitu hapa vinavyoenda kutumika kule jikoni. Kwa hiyo ninaomba sote tukashirikiane pamoja, ingawa naona wengine ndo wanazidi kusogea, viti viba karibuni sana. Naomba niwatambulishe timu ya huduma ya mama na mtoto ambayo tunaita RCH, uandaaji wa hili zoezi. Tuwapungie mkono tu watutambue. Tumeunganishwa na daktari hapo na sister ambaye anashughulika na wajawazito na watumishi wengine wanaendelea na huduma kwa ajili ya wagonjwa wetu wengine. Pia tumekaribishwa pamoja na wenzetu. Mheshimiwa amekuja na wenzake, kwa hiyo naomba tumkaribishe mheshimiwa kwa makofi ili atuambie kiu anatamani kusema na sisi. Karibuni wote, asante.
Wakina mama wa Kwembe, kwanza nitamke amani ya Bwana aliye juu, aliyeumba mbingu na ardhi, itawale mahali hapa, wote tuseme amen. Ndugu zangu, kama alivyosema mfawidhi kwamba leo ni siku adhimu ambayo wanaadhimisha hapa kwenye kituo cha Amani, siku ya lishe. Na siku hii nafikiri kitaifa huwa inaanza na kidunia inaanza tarehe 16 mwezi wa 11 mpaka tarehe 21, na leo ndiyo kilele cha siku hii. Na sisi kama kata ya Kwembe, kwa sababu uwepo wangu mimi ni kata ni hapa, basi niseme na mimi nimepokea mwaliko huu na tutakuwa pamoja kuona somo ambalo linakwenda kufundishwa hapa. Lakini msafara nilioambatana nao, nina mwandishi mkuu wa chama ambaye ndugu yetu Makoe, lakini nimefuatana na mwenezi wetu mwenye siasa yake ndani ya kata yetu ya Kwembe, kakaangu Olimba, lakini nimefuatana na mkurugenzi mkuu wa uchaguzi ndani ya kata ya Kwembe ambaye ni dada yangu Jacqueline. Baada ya kusema hapo, ninashukuru. Nimeyasema haya kwa sababu chama chetu ndiyo chenye ilani ambayo inaongoza nchi hii, na chama chetu cha Mapinduzi ndiyo chama chenye dola, na sisi tunaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo mwenyekiti wa chama, lakini hapa tumekuja kama serikali, na mimi ndio mwakilishi na ni kiongozi wenu Serikalini kutoka kwenye kata yenu ya Kwembe. Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii, lakini leo nimefika hapa na mimi ningependa nianze kusikia kutoka kwenu changamoto ambazo ziko ndani ya kituo hiki ili tuweze kuboresha. Shida sio kuchongeana wala kusemeana, shida ni kuibua changamoto ili wote tuweze kuwa kwenye sahani moja ya kujua changamoto tukazitatua pamoja. Changamoto mtakazozisema hapa is either nyinyi mnaziona kama changamoto, lakini wengine wanaona wao kama ni kipaumbele. Kwa hiyo vizuri tukiwa wote pamoja, niwape nafasi ya nyinyi kusema ili mimi nikisikia na mimi niweze kusema, ili tuende kwenye hili darasa ambalo wote tunatamani kuliona la chakula lishe. Na mimi nimeshatamani hili parachichi hapa. Wakina mama oye, karibuni.
Nawasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Pendo Ngomale, ni muuguzi, ninafanya kitengo cha wajawazito. Changamoto mazuri mengi yameongelewa, lakini changamoto mojawapo ambayo mimi naiona kwetu ni kubwa ni kuhusiana na vyumba vyetu vya huduma ni vidogo. Kama mfano kile chumba chetu cha wajawazito ni hicho hapo chumba namba 11. Kile chumba tunakitumia kwa ajili ya kuweka friji kwa ajili ya chanjo. Kile chumba tunatumia kwa ajili ya wajawazito. Kwa hiyo kile nafasi haitutoshelezi. Alafu kingine, system ya maji tunayo, lakini kuna sehemu nyingine vyumba maji hayatoki. Na maana unaweza kumhudumia mjamzito, unahama chumba kingine kwa ajili ya kwenda kunawa mikono, ambacho kitaarabu ya kazi hairuhusiwi. Inaruhusiwa pale pale unapofanyia kazi umalize kila kitu, unawe mikono yako, mhudumie mgonjwa wako kwenye sehemu kubwa ambayo chumba kinatosheleza. Kwa hiyo kile chumba kinatubana, chumba namba 11. Wajawazito wetu ni wengi, lakini nafasi ni ndogo. Asanteni na wenzangu na waachia waendelee.
Hapa kituoni sisi ni uzio, Mheshimiwa Diwani. Hospitali yetu kama unavyoiona haina uzio. Kwa hiyo mlinzi anayekuwepo zamu anapata kazi kubwa sana kufanya ulinzi kama ilivyo kawaida kwenye safety and security, no security at all kwa hapa ilivyo. Ehe, kwa hiyo ikikupendeza pia tunaomba hilo swala lifuatiliwe. Lakini kuna mwenzangu aliyetangulia kusema hapa, ameongea kuhusiana na swala la vyumba vidogo. Wakati inajengwa ilijengwa kama zahanati na sio kituo cha afya. Wakati panaandaliwa au panawekwa, ilihamishwa zahanati kutoka kule ilipokuwa ikaboreshwa kidogo kwamba ni zahanati, lakini mwisho wa siku ikapandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Lakini majengo ni ya zahanati, lakini jina ni na huduma tunazozitoa ni za kituo cha afya. Hivyo tu basi, naomba niwasilishe kwako Mheshimiwa Diwani. Makofi.
Ni mimi ni waahidi wakina mama, ili changamoto ya barabara nimeipokea na nilijua mtendaji wangu atakuwepo, ili katika kuanza kuchonga barabara hii, njia inayokuja kutoka pale barabarani mpaka kufika hapa ina changamoto kubwa kuliko ile barabara inayopitika kule, na mimi nitakwenda kuomba special audit ifanyike kwa ajili ya kuchonga japo hii barabara inayokuja hapa kituoni ili paweze kufikika kwa urahisi. Lakini sijapata kujua changamoto ya maji ikoje. Maji yanapatikana muda wote au kuna changamoto ya maji? Lakini pia sijafahamu changamoto ya muda. Je, wakina mama wanapoambiwa kliniki inaanza saa 3, ni saa 3 ile ile au mpaka sisi watumishi tunywe chai kwanza ndo tunakuja kuwasikiliza? Kama hayo yapo, niombe yaachwe mara moja ili tufanye kazi ya kuwasikiliza wananchi. Mimi ni diwani ambaye ninakwenda kuacha mlango wangu wazi. Mimi ni diwani ambaye ni msikivu na nitamfikia yoyote kwa wakati wowote, na nitawaachia namba yangu. Changamoto yoyote watanifikishia na mimi nitafika. Na hakika mfawizi umeona, angekuwa diwani mwingine angekwambia umenipa short notice siwezi kufika, lakini nimeipokea na nikasema nitafika kwa sababu majukumu yetu ni yale yale, wote tunajenga nyumba moja. Hapo vipi? Lakini mfawizi, nikupe hongera na sifa, na hizi ninazibeba nitazipeleka na mbali zaidi, kwamba kuna watu wanatokea kata nyingine. Unaposema Kibwegere, maana yake unaongelea kata ya Kibamba, maana yake wako watakokuwa wanatoka Kiluvya, mkoa wa Pwani, Ambapo kama wanaweza kufika hapa, maana yake kunahitajika maboresho zaidi na ya ziada ili kituo hiki kiende kuwa hata Mungu akipenda huko mbeleni ikawe hospitali ya kata. Hapo vipi? Na nimeacha tu nyaraka zangu, nilitaka kuangalia katika maboresho ya ilani ya chama, na hakika zahanati mna kitu mnaongezewa hapa. Mnaongezewa nini? Makofi hapo jamani. Nafikiri na pesa yake ipo, kwa hiyo kila kitu kitafanyika hapa hapa. Lakini pia sijaona chimni ya kuchomea takataka, sijui kama ipo na yenyewe mmewekewa hela eh? Basi mjipigie makofi pia na hilo. Lakini angalizo langu na ombi langu, nimefanya ziara kwenye zahanati, nimeona, ninaomba mkitaka kufanya biashara kwenye maofisi mziweke biashara nje. Ninarudia, mkitaka kufanya biashara wekeni biashara nje, kwa sababu nimekwenda kwenye zahanati moja nimekuta wameweka karanga na ubuyu, mgonjwa amekaa anasikiliza, yule nesi anauza karanga na ubuyu pale. Kile kitu kilinisononesha sana, lakini wakati naondoka nikajitambulisha mimi ndo diwani. Yule nesi alikuja analia, akaniambia naomba yaishie hapa. Nikamwambia mimi nimekwambia tu leo sio vizuri unachofanya, kwa sababu unapofanya kazi ya kibinadamu ni kazi ya kiroho ambayo Mungu ametupa. Yaani hii ni shani ambayo Mungu ametupatia, sio kila mtu anaweza kuipata. Ndio maana mimi sijawa nesi wala sijawa daktari. Kwa hiyo ni wito ambao Mungu amekupatia. Sasa kama ni wito ambao Mungu amewapatia, basi mimi niombe, wote tunahitaji kujikimu, lakini tufanye basi kwenye njia sahihi ambayo ipo. Aidha kama ni biashara, basi tuangalie pale pa kufanya biashara. Haikatazi, sijui nyinyi tu sekula inasemaje, lakini mimi nimesema tafuteni mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara, kwa sababu wote tunakwenda kujikimu. Swala langu la pili, sijui na wakina mama hawa hapa pia kwamba wanatumia mtandao ule ule, yaani ili wawe registered hapa, maana yake lazima mtandao uwe sawa. Niwaombe na waomba, niwaombe tena wakina mama hawa waendelee kupata huduma wakati mtandao kule uko chini. Msiwakalishe wakina mama mpaka saa 11, saa 12 kisa mtandao uko chini. Mbona mnipige makofi kwenye hilo? Wao waliwagusa au hilo aliwaathiri? Linawaathiri eh? Hapo mkulisema, lakini mimi Mungu amenipa maono ya kuliona hilo. Sawa eh? Nikuombe mfawizi, wakina mama hawa watendewe haki. Wakina mama hawa watendewe haki. Alafu nikuombe siku nyingine ukiniita hapa, na mimi naomba nipande mti ili wakina mama hawa waendelee kupata kivuli hapa. Asante. Lakini leo mimi kama diwani wenu nimeona sisi tumewekewa maji huku, alafu nyinyi mmekaa bila maji, na mimi nikasema wote tunywe maji ili wote tuwe sawa. Hapo vipi? Hapo safi eh? Basi baada ya kusema hayo, niombe sasa tuendelee na lile zoezi lililotuleta la kuona kama dagaa wanapikwa tunakula au ni dagaa tu wamewekwa kama show. Hapo vipi? Hapo sawa eh? Asante Mfawidhi, tuendelee.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Leila Juma Mchomvu, ni mwananchi wa kata hii ya Kwembe na ni mzazi. Kwa mara ya kwanza nimekuja kushuhudia diwani ambaye ametoka kuchaguliwa tu hivi karibuni, hata mwezi mmoja bado haujafika, lakini leo amechangamana na sisi, yuko pamoja na sisi wananchi na anashuhudia shughuli zote zinazoendelea za kijamii. Nashukuru kwa uwepo wenu, karibuni sana.
Kwa jina naitwa Grace Bwata. Tunashukuru Mungu, tunashukuru viongozi kwa muda mchache waliopata, wanakuja kujumuika nasi. Tunawashukuru sana. Tunashukuru kituo cha afya chetu, wanaotoa huduma vizuri. Changamoto tu ndogo ndogo za barabara, tunaomba mtusaidie kwa hilo. Lakini kuhusu swala la huduma tunashukuru Mungu, tunawashukuru viongozi wafanye kazi ipasavyo. Tunashukuru sana.
Nashukuru kwa siku hii ya leo kutembelewa na diwani wetu, ndo kwanza hata mwezi hajamaliza amekuja kutuona wananchi wake na kusikiliza kero zetu. Tuko hapa leo ni siku ya lishe bora.
Kwa hiyo mimi ni mpishi wa watoto. Tumejifunza vitu vingi vya kupika vya chakula bora. Kwa hiyo na hapa sasa hivi tunaenda kufanya kwa vitendo hivyo vyakula tunavyoenda kuviandaa ili tupate kula mlo kamili wa mchana. Asante, tunashukuru.
Asante sana bwana. Ni juzi tu Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwa Waziri Mkuu kushuka kwa wananchi, juzi tu, hata mwezi bado, na tayari viongozi waandamizi akiwemo katibu wetu, akiwemo diwani wetu bingwa kabisa mpendwa, tayari hivi sasa yupo kwa wananchi, anashirikiana na wananchi katika huduma za chini kabisa kwa wananchi wa kawaida. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo aliyoyatoa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata mwezi bado, lakini tayari viongozi wanatekeleza maagizo halali kabisa ya Mheshimiwa Rais. Kazi na utu, tunasonga mbele.